Mheshimiwa Makonda, kwenye moyo wangu nimefurahi.
Baba.
Ungejua nilivyofurahi kuja kwako wewe, kama ulikuwa unajua kuna kitu gani kwenye moyo wangu mimi Mheshimiwa, kuna maafisa uhamiaji wanafanya biashara ya usafirishaji wa binadamu. Watu wanakufa, watu wanakufa kwenye magari. Kuna afisa uhamiaji mmoja hapa anaitwa Mudi.
Nipe jina.
Huyu bwana tumekaa kwa mkoa, wakuu wa mikoa hawa wawili.
Wawili.
Mkoa wa kwanza aliondoka, walirudisha hela, wanachukua hela kwa wakimbizi. Nikueleze namna wanavyochukua hela. Wanafanya hivi, wakishakamata wakimbizi wanawapeleka ofisini kwao, wanawachukua wanawapeleka polisi. Asubuhi kikucha wanawarudisha polisi. Wanaweza wakatembea nao pale siku tatu nne, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Ni nini kinachotafutwa hapo? Kinachotafutwa hapo ni namba. Inachukuliwa namba kwa wale watu wakimbizi wanakotoka. Leteni namba, kule kuna nani? Watume hela. Zinatumwa pesa, zinaingia mikononi mwao, zinaingia mikononi mwao, wanachukua. Wakishachukua zile pesa wanawapeleka watu mahakamani. Wale watu wanakwenda wanahukumiwa mahakamani, wanafungwa mara mbili. Sendega, mpigie hapa mkuu wa mkoa Sendega, na akatoa usalama wangu Sendega, akasema huyo mtu akiguswa mimi na nyie. Ni mara ya pili. Hii ya pili amechukua milioni 5. Sendega akatoa maelekezo, wakimbizi waliolipa hela yao ya kujilipia faini mmekula nyie, mkawatoe saa 5 ya usiku magereza. Walikwenda kutolewa magereza Chala saa 5 ya usiku na kukimbizwa Dar es Salaam. Mambo haya mimi nimekwenda mpaka kwa kamishna uhamiaji Tanzania kumzungumzia huyu bwana, bado yupo.
Bado yupo.
Subiri Makonda, subiri Makonda. Nikaongea na mheshimiwa mbunge yule, mheshimiwa mbunge yule pale akaniunganisha na waziri wa mambo ya ndani Masayuni. Masayuni akanitumia message kwamba niende nione naye, lakini kwa sababu uwezo wangu ni mdogo nilishindwa kwenda. Nataka nikuambie, hii uwanja nimeujenga mimi. Hii baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwenye uwanja amekaa pale. Leo mimi nakuwa mkimbizi ndani ya nchi yangu, naandamwa. Nimeenda Tunduma, kuna watu wanafungiwa ndani. Nikupe picha mzee, wakimbizi wanafungiwa ndani ya nyumba, wakati kuna maafisa uhamiaji Tunduma. Yuko mwanamke mmoja alikuwa anafanya kazi hiyo, anawafungia ndani, wanaopiga wale watu, wanawarekodi, wanawatumia ndugu zao, tumeni hela mamilioni na mamilioni, inachukuliwa, wanafungiwa kwenye mafuso, wanavushwa Zambia. Hii nchi ni ya baba taifa aliyoacha. Tukae ndani ya taifa letu, kunyanyaswa, tunaingiliwa ndani na uhamiaji, kina mama wanakaguliwa mpaka machupi.
Basi baba.
Yule mama na barua yangu, yule mwenyekiti yule,
Mwenyekiti wa mkoa.
nilimwambia hii nchi tulichangia na sisi,
Mzee ameisha.
kwa nini
Yameisha.
leo hapa tunazungumza? Nikwambie, jana wamekamatwa, kuna wakimbizi wako kule, sijui ni wa nchi gani, wako kituo cha polisi pale. Nakupa habari, wanaowabeba wale wakimbizi mpaka wanafika Sumbawanga ni kina nani? Ni kina nani wanawaleta mpaka hapa? Kuna wasichana wadogo wanakamatwa, pesa zao zimeshachukuliwa, zimeshawekwa mfukoni. Yule anawasafirisha na hawa wanaohusika wahamiaji. Haya mateso kwenye nchi hii ya Tanzania. Leo tunasikia Msumbiji wakimbizi wanapita hapa, wanarudi kwetu Tanzania kutuzuru. Sisi wa Tanzania tunashindwa kuwa wazalendo ndani ya taifa letu. Nani atakayelinda taifa hili kama afisa uhamiaji anafanya mambo ya kiajabu namna hii?
Sendege yupo, mpigie simu. Mkuu wa mkoa aliondoka, usalama wa taifa, mzee wangu nampenda. Nilisimama kidete ndani. Mkuu wa mkoa wa Njombe wa Mbeya, nimekwenda kumkamata yule mama. Mimi hapa sijatumwa na mtu. Mimi kwa hela zangu mpaka nimeishiwa. Nimeenda nikakamata yule mama. Amesafirishwa kupelekwa Somalia, amerudi. Aliposikia anatafutwa tena, amerudi. Yuko na Manga boda, amekaa upande wa Kenya. Nasafirishwa watu wanaletwa huko. Haiwezekani mtu anatoka Ethiopia, Somalia, nchi za mpaka Sumbawanga kama hakuna kiongozi nyuma. Nchi tunaipeleka kwingine siko. Baba wa taifa alikuwa anatupenda. Mimi nataka niseme kutoka moyoni kwangu. Na nakufa na nchi, nimevunjika mguu kwa CCM, napiga kampeni mheshimiwa aishi yule pale. Nimemaliza mheshimiwa mbunge.
Pole baba. Ngoja huyo afisa tutafanyia utaratibu. Wewe hapo ukishafika, uzuri wa kwangu mimi na nguvu za aina mbili. Na nguvu za Mungu na nguvu za Chama cha Mapinduzi. Utakula maisha mzee, wala hamna shaka. Kwanza kafikaje? Aliyemleta atulie. Aya, mpe. Kwanza mko wachache mno leo hapa. Namaliza. Yaani nyinyi mimi hawa amfiki hata 50 namaliza mzee, twende haraka.
Nakushukuru baba kwa kunipa nafasi.
Mvua yenyewe imeondoka hapa. Mambo yataeleweka tu.
Baba,
Jamani so
mimi kwa jina naitwa Eliud Magwaza Mwasenga, naishi kata ya Kizwite, Sumbawanga mjini. Kuna mwaka 2010
mzee, mimi niambie tatizo ni nini?
mimi tatizo nawekewa kipingamizi kuonana na Mheshimiwa Rais.
Na nani anakuwekea pingamizi?
Napoenda kwa katibu wa mkuu wa mkoa ananizuia na sema shida hiyo ni ndogo.
Aya, ngoja. Katibu wa mkuu wa mkoa yuko wapi?
Alafu
Wewe unaweka pingamizi watu wasimuone rais? Watu waliomchagua. Wewe bwana unafanya mchezo ni? Mzee pita hapa, pita. Sasa hivi hapo tuone kama atakuwekea pingamizi hapa. Pingamizi hilo tumeshaliondoa, tumelifuta. Wewe unaweka pingamizi? Mzee asimuone rais? Wewe. Fa mchezo ni. Mzee umuone. Na pingamizi tumeshalifuta. Wewe tulia. Huyu mzee mwenye kofia hapo mpe.
Habari jamani. Bwana, mimi na masikitiko sana.
Twende mko wachache mno, nataka twende haraka.
Mimi
Ili bango mngeshusha tu, mimi nataka kuona kule.
ngoja anazungumza kule.
Naona mama zangu wamekaa kule, kina mama oye.
Bwana, mimi nilikuwa nafanya kazi hospitali kama medical recorder. Yaani nikitoka kazini kule nafika
Baba, hapa ni tatizo, jibu, ngoma imeisha.
jibu walinifuta kazi bila sababu kunisingizia.
Aliyekufuta kazi nani?
Kabanga.
Kabanga. Kabanga ni nani?
Ni alikuwa wa wilaya wa mkoa. Alikuwa mtumishi karani wa mkoa.
Karani baba, karani anakufutaje wewe?
Alikuwa katibu wa hospitali.
Katibu wa nani? Katibu anakufuta kazi kabisa. Si ungemkunja tu.
Nimeenda huku na huku, anafuata na kwenda kutoa hela.
Haya mzee, mkoa gani ulikuwa unafanya kazi
Hapa hapa hospitali kubwa.
ya mkoa? Alemo yuko wapi? Alemo njoo na HR, mchukueni mzee hapa mdiscuss hapa. Baba pita hapa. Wapo wote watendaji hapa. Na nyinyi mliotoka makao makuu nisaidieni. Kila anaenda kukutana na mtu nataka majibu yake. Wasiende huko afu akakaa kimya kimya, si ndio? Mpe mama hapa. Jamani, wote mnaongea. Mimi nalipo na Mama Samia kwa kazi hii ndugu zangu. Mtaongea wote. Mimi hata tatu tawasha.
Mimi hapa siondoki mpaka kimeeleweka. Hii ndio ajira yangu hii.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi.
Na mama.
Mimi nina changamoto sana.
Sema nini?
Changamoto yangu, nilikuwa na shamba maeneo ya